Na tukiachana hayo ni kwamba wafanyabiashara katika eneo la Juakali kaunti ya Kisumu wanakadiria hasara ya mali ya thamani ya shilingi 700,000 baada ya moto kuzuka katika eneo la kibiashara Jumatatu usiku. Waathiriwa wa moto huo ambao ulianza katika duka moja la kuunda magurudumu ya gari na kuenea katika maduka mengine. Hata hivyo, maafisa kutoka idara ya zima moto katika kaunti ya Kisumu walikabiliana na moto huo kabla usambae na kuteketeza maduka zaidi. Hii ni mara ya pili kwa moto kuripotiwa katika eneo hilo kwa muda wa miezi miwili baada ya moto kuteketeza zaidi ya maduka matano mwezi wa Februari. Kulingana na uchunguzi wakati huo, kisa hicho kilichotokea.
Fika saa 1:30 kuna simu ilinipigiwa ati pale garage penye unafanyiwa inachomeka. Sa by that time nilikuja tu mpaka hapa nikapata kama kila kitu imeungua.
Kutoka hapo hadi hapa nilipata moto imetapaka kila mahali. Sasa nisingeweza kufanya chochote. But kwa bahati mzuri tulipata watu wa fire wakishafika, walijaribu yenye inawezekana, wakazima moto. Hizi zote zingechomeka kama ingekuwa watu wa fire hatungesaidia.
Juzi kitu kama miezi 2 Juakali yetu ilichomeka pale chini. Huko naye kuna stima, kuna hoteli, kuna welding, kuna vitu mingi, lakini hapa kwao hakuna hoteli, hakuna stima. Moto imetokezea wapi? Chairman wa hapa hawakalishwe chini, watu waitwe waseme hii moto imetokezea wapi.
Na katika sekta